Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumepata nafasi ya kukutana na mama hapa. Huyu mama yeye bwana aliwahi kuwa mtafutaji. Hivyo vitu kidogo inaweza kukushangaza kwa sababu mara nyingi mama zetu tumekuwa tumezoea kwamba wao baba ndo anaenda kutafuta anamletea mama nyumbani, lakini yeye huyu alienda kutafuta mali ama utajiri kwa njia za kishirikina, na kweli mali alizipata, pesa alizipata, alitamba, lakini alifanya masharti mengi ya kutisha, makafara ama nini, vitu vingi vya kutisha. Kwa hiyo tuko naye hapa na yuko tayari kwa ajili ya kushare na sisi historia yake, mapito makubwa aliyoyapita na kutupa sisi kama elimu ama funzo ili tuweze kujifunza kupitia changamoto za maisha yake. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Mama, habari yako?
Habari yangu salama. Kwa jina naitwa Mwanamisi Saidi, ni mkazi wa Vingunguti. Mimi mapito yangu ambaye sitoweza kuyasahau mpaka nilipo hapa, yaani yanasikitisha sana. Nilisomea shule moja kunaitwa wapi hapa Mzenga.
Ndio ulipata hapo elimu yako ya msingi hapo?
Mzenga hapo nilipata elimu ya msingi na sekondari pia nilipata hapo.
Okay.
Baada nilivyosoma hapo wazazi wangu wakaona ngoja tumhamishe mtoto wetu. Kweli walinihamisha, nikawa nimesomea Dar es Salaam. Kuna shule moja inaitwa Tandale Elimu. Manzese kuna shule moja inaitwa Tandale Elimu. Nikasoma hapo, nilivyosoma nikamaliza la saba, nimemaliza la saba, nikasoma sekondari, nikamalizia hapo. Basi wazazi wangu wakapata matatizo, mmoja akaugua. Alivyougua mimi sikuambiwa kwa sababu nilikaa bodi. Nilikaa kule wakazika, baadaye nilivyofanya mtihani nimemaliza, nikarudi nyumbani. Mwalimu sasa akaniambia twende nikupeleke nyumbani. Nikaenda mpaka nyumbani. Nilivyofika nyumbani nikakutana na watu wengi sana. Nikajiuliza pale kuna nini? Basi nilivyofika mwalimu akaniambia we twende. Nikafika mpaka pale, nilivyofika mpaka pale nikawakuta ndugu zangu ni ambao unawafahamu ni wengi tu, mama zangu wadogo, baba zangu, mama zangu wakubwa, shangazi zangu, yani wapo pale. Vipi? Ndo akanielezea, bwana mamako amefariki. Amefariki. Kama amefariki, mbona sielewi, mbona mnanichanganya? Kwanza mama iko wapi? Nikawa nimewapanikia sasa, mama iko wapi? Wakanambia si ndio hivyo tumekwambia mama amefariki. Nikaanza kulia, nililia sana hapo, nilichukia hata kwa nini nilikuwa nasoma.
Hapo wakati huo labda ulikuwa na umri gani labda mpaka mama anafariki?
Nilikuwa na miaka 18.
Okay.
Nililia sana, yani sana. Nikatoka hapo kweli ndugu zangu wakanichukua, wakanibembeleza pale. Na mimi nikashukuru Mungu kwa sababu ndo sina budi, maana likishatokea limetokea. Basi nikakaa pale, nikarudishwa shule. Baba akasema inabidi wewe ukasome, maana hata ukikaa hapa nyumbani hamna chochote unachokifanya. Wewe nenda kasome. Nikaenda kusoma shule. Shule kwa sababu kule nilishafaulu, nikachaguliwa shule iko Kigamboni. Chuo cha Kigamboni. Nikaenda nikasoma, nilivyosoma. Sasa kule kule mimi nikaa naota ndoto ambazo sizielewi yani.
Ukiwa shule, chuoni sasa.
Nikiwa chuo hapo. Nikawa naota ndoto sizielewi, mbona naota ndoto hizi? Mimi mbona sielewi hata alivyokufa mamangu, mbona nilikuwa naota ndoto kama hizi? Kwani nikawa nawashauri rafiki zangu, au mamangu amechukuliwa msukule nini? Wakasema hamna, usiwe unafanya hivyo, usiwaze mavitu kama hayo. Nikamwambia lakini mwenzenu sina amani. Basi ikawa hivyo yani. Lakini nikawa sina amani tena yani. Yani nilivyoota tu zile ndoto nikawa sina amani tena. Basi nikakaa pale kweli tukapewa ruksa yani turudi nyumbani. Kumbe vile walinipa ruksa washajua walimu kwamba mimi nimefiwa na baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi alipata ajali ya bodaboda akafa. Karudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, mbona hapa hivi nakuta tena msiba tena. Nikashangaa nikasema nani tena amefariki?
Maana siku ile nimekuta nini, nimekuta watu wamejaa, naambiwa mama amefariki. Na leo tena nani? Mbona wananichosha? Kabidi nifike mpaka pale, nilifika na rafiki yangu. Yaani huyo rafiki yangu alikuwa kama ndugu. Tulikuwa yani ndugu ndugu sana.
Yani Bennett sana kila unapoenda anapoenda
Yani kila napoenda na niko naye, kila ninachofanya niko naye hivyo.
lako lake.
Yani hata kazi za shule tulikuwa tunasaidiana. Fika pale ndo akanambia babako amefariki. Amepata ajali ya bodaboda, amefariki, na sisi tulishindwa kukwambia kulingana na nini? Wewe upo katika masomo. Tulishindwa kukwambia. Kaambia da, kwa hiyo yani baba amefariki, mama amefariki, mimi nitaishi na nani? Nikawa nimelia sana. Nimelia sana. Kweli sikutamani tena kurudi shule. Nilitamani, yani sikutamani kabisa ni kurudi shule. Nikawa nimekaa, yani nimekaa sana, nimekaa sana sijaenda tena shule. Kaa baadaye yule rafiki yangu akawa ananisihi, bwana twende shule, twende shule. Nikaa hapana, kama baba amefariki, alikuwa ananisihi niende shule, lakini naye amenitoka. Na hivi leo naenda shule, naenda kusoma ili iweje sasa? Mimi siendi shule. Basi yule rafiki yangu akanisihi sana. Nikasema basi ngoja niende kwa sababu ni rafiki, yupo kama ndugu yangu. Nikaenda zangu shule, nikaa nasoma shule, yani tena nikaa sifikiri tena kurudi nyumbani. Kana kaa tena shule tu huko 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 huko. Sina hela, hamna mtu ambaye ananijali kunitumia hela. Hamna. Kwa mimi yule rafiki yangu ambaye ninayo, ndugu zake wakimtumia hela, tunatumia wote. Siku tukitaka tuende kutembea, tunaenda kwa ndugu zake. Tunatembea, tukasoma. Kweli nashukuru Mungu, nikamaliza shule. Nilipomaliza shule, tukarudi. Mimi na yeye rafiki yangu. Nikafikia kwa rafiki yangu, nikakaa nikasema mimi nahitaji niende kwenye nyumba ya mama yangu na baba yangu. Akasema basi tutaenda, subiri kwanza. Nikamwambia subiri, haya. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, yule rafiki yangu iliyofika siku ya nne sikukubali tena. Nikamwambia hapana, mimi nataka niende kwetu. Akanambia basi twende. Tukachukuzana tukawa tumeenda mpaka kwetu. Tulivyoenda kwetu nilimkuta babangu mkubwa. Nilivyomkuta babangu mkubwa, nikaingia, akanambia ingia, nikaingia, nikawasalimia. Umetoka shule? Nikamwambia eh. Vipi masomo? Nikamwambia salama baba. Shikamoo, marahaba, vipi? Nikamwambia baba, mbona mmenitenga? Hata mniletei, hata mtumie hela. Nimekaa tu nasaidiwa na watu. Babako alivyokufa aliacha hela au alikuachia akaunti ya benki kwamba utaenda utachukua hela utatumia? Nikamwambia hapana baba, kwa nini unanijibu namna hiyo? Mbona mimi najisikia uchungu? Basi kwa kweli nilikuwa sijisikii vizuri. Nikaanza kulia. Basi lakini yeye hakuonyesha kujali yani, kama mtu yani ambaye alinidharau sana. Basi mamangu mdogo tu ambaye yuko naye, nikakaa naye pale, akanisihi, akaniambia usilie Mwanamisi. Nikamwambia basi haina shida, lakini nimekaa sina amani. Nikamwambia rafiki yangu usiondoke, naomba usiondoke, tukae wote. Mimi nikaa nimefikia chumba, kuna chumba ambacho alikuwa anakaa mamangu, ikabidi nikalazimisha mimi niende kukaa kule. Babangu akanikuta kule, akanitoa. Umeona? Akamwambia nani amekupa ruksa ya kwenda kukaa kwenye hicho chumba? Nikamwambia
Na kiuhalisia ni urithi wako, yani ni mali zako.
ehe, ni mali zangu. Kwa akaniambia kwa nini, nani alikwambia ukae katika hicho chumba? Nikamwambia hapana, ni cha babangu. Babako ndo alikuelekeza kwamba ukae humo. Nikamwambia kwani baba mkubwa, ni kosa liko wapi mimi kukaa katika chumba hicho cha wazazi wangu? Utaenda kukaa kule kwenye store, kwa sababu kuna kichumba kama kiji store tunawekeaga tu vitu. Akaambia kitanda chako kiko kule, utaenda kukaa kule, tushakuandalia kule. Nikamwambia kwani nikakaa kwenye store wakati hii ni nyumba ya kwetu? Basi babangu yule hakutaka kubishana na mimi. Mimi nikalia sana. Nikasema umeona rafiki yangu, naomba unisaidie tuondoke, tuondoke hapa, mimi sitaki kukaa hapa tena. Akanambia nilikwambia usije, lakini wewe uling'ang'ania mwenyewe uje. Lakini mimi stori zote nilizipata kupitia mama yangu.
Au kumbe rafiki yako mlikuwa mnakaa jirani.
Yani tulikuwa tunakaa jirani. Kwa hiyo alikuwa mamake yeye alikuwa anajua familia yangu mimi iko wapi, yani wako vipi, ehe. Kwa hiyo walivyokuwa wanaona vile jinsi wanavyoamaki na zile mali, wakawa wanamwambia yule ndugu ya mtoto wao. Kwa hiyo mtoto wao wakawa wanaogopa kuniambia mimi live. Basi nimekaa nikasema Hasa ya maisha mimi nitafanyaje? Yule rafiki yangu tena akapata shule, babake akamtafutia shule huko ya kwenda kujiendeleza kimasomo, akaondoka. Alivyoondoka mimi nikabaki pale. Nilivyobaki pale nyumbani nikawa nanyanyasika sana. Nikaona ya nini ninyanyasike wakati nina miguu na mikono. Nikaondoka. Nikaenda nikapanga chumba. Nilivyopanga chumba nikakaa. Nilivyokaa nikaona ya nini nisitafute biashara. Nitakaa hivi. Maana huyu rafiki yangu aliniachia hela sio nyingi, ni kidogo tu. Afu na mimi nishachoka yani kwenda kwao kila siku, nikaa nachoka. Naona aibu. Kwa nini niende kila siku pale kwao? Nile, Ngoja nikapange tu chumba. Nikaenda nikapanga chumba, nikakaa.
Kwanza kujitegemea mwenyewe.
Kaanza kujitegemea mwenyewe, Nikakaa ndani kama ya mwaka, nauza tu karanga. Nilikuwa na biashara zangu tu za karanga, nachukua karanga nauza. Nikaja baadaye nikachukua na ndizi, machungwa, matango, karanga zile za kufunga ambazo na unaweka na vitu vingine vya kumix mix vile ili mradi. Nikawa nauza kweli, nilikuwa napata hela, nalipa kodi, nikawa nakula mwenyewe. Basi nikakaa pale. Nilivyokaa nikapata mwanaume. Umeona, nilivyoota mwanaume yule, nikakaa naye, yule mwanaume akanizalisha. Nikapata mtoto mmoja ambaye ni naye wa kike.
Okay.
Nilivyopata yule mwanamume, nilivyozaa naye, yule mwanaume naye akapata matatizo, akawa anaugua sasa. Nikasema sasa mimi nitapata msaada wapi? Na hapo japo yeye anaugua, lakini mimi nilikuwa naenda kutafuta hela na kuja pale tunapika, tunakula hivyo. Yaani nilikuwa nishakubaliana na vile maisha yangu yalivyo. Basi nikawa nimekaa, mume wangu yule ndugu zake wakaja akamchukua.
Hali yake ilikuwa mbaya.
Hali yake ilikuwa mbaya, wakamsafirisha mpaka kwao, maana mume wangu mtu wa Kigoma, wakamsafirisha mpaka kwao. Mimi sikuwa tena na nanilia kusema kwamba niende kule, kwa sababu nilikuwa sasa tulikuwa tuna nauli na wale ifi zangu walikuwa wanakataa mimi nisiende. Umeona? Nasema sasa kwa nini? Mbona wananinyanyasa hivi? Yaani kwani mpaka nikaa nasema kwa nini Mungu usinichukue na mimi nikafa tu basi nijue moja. Lakini bado kuna moyo ulikuwa unaniambia subiri. Subiri. Basi kakaa, nimekaa kama mwezi, nikapigiwa simu kwamba mume wangu amefariki. Baba wa mtoto wangu. Sikumwambia mtoto wangu mpaka leo hii. Yaani kama kusikia asikie leo. Sasa mtoto wangu bado mdogo. Basi nimekaa pale, kana naendelea tu kuuza biashara zangu. Sasa siku hiyo nimeenda zangu Ubungo. Umeona? Basi nikaa nimebeba nini beseni langu kichwani sasa la biashara. Nilivyobeba beseni langu, nikaa kazi yangu natembeza tu kwenye magari vile yakipita. Mimi nawapelekea, nauza.
Akuza sasa biashara yako ya matunda, karanga nini?
Nauza karanga na matunda. Nikipata kipato changu naenda nyumbani nakula, nyingine nalipa kodi. Hapo tena niko tu na mtoto wangu, nambeba mgongoni, mimi naenda naye kwenye biashara. Basi kafika kuna yani kama miezi 4 hivi, yani kama yani tuseme kama sio 4 basi 6, nikakutana na rafiki yangu yule ambaye tulipotezana.
Yule ambaye mlipotezana, ambaye mlisoma wote.
Akaniuliza vipi wewe? Nikamwambia poa, mzima mzima. Uko wapi? Nikamwambia mimi nipo. Upo Mwanamisi, mbona umepotea hivi? Nikamwambia mimi nipo. Ah, basi poa, tutatafutana. Nikamwambia kwani unaendaga nyumbani? Nikamwambia mimi tangu siku ile kwa kweli sikuenda nyumbani wala nini, maana miaka mingi na sijui saizi hata sijui mama yako kama hai au vipi, maana nilikuwa na mimi nilivyoona tu vile purukushani zile baba, nikawa naogopa kufika pale kwenu nitapigwa, au kitu kibaya chochote kitanitokea, nimeogopa kufika pale. Kwa mimi sasa hivi nakaa huko. Akauliza nakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa nini, kuna ikabidi nimuongopee sasa. Nakaa huko Mboza huko mbele huko. Akaniambia
Kwa hali uliokuwa nayo labda ukawa kuogopa asifike nyumbani kwako.
nilikuwa nahofia na yeye asifike nyumbani kwangu kulingana nini naweza na labda na yeye akawa ameungana chama na wale. Nikaa naogopa hivyo, yani imani yangu ndio imenipa hivyo, kwa sababu naye miaka mingi hatujaonana. Ambia vipi huyo mtoto wako? Nikamwambia ndio mwanangu. Akasema da, yani Mwanamisi tumepotezana. Nikamwambia ndio hivyo.
Vipi wewe? Akaambia mimi maisha yangu safi, nashukuru Mungu. Nikamwambia ndugu yangu, mpaka una gari? Akaambia nina gari, sio gari tu, na majumba ya kifahari, yani na mali, yani kwa kifupi.
Ulimkuta na gari,
Nimemkuta na gari, yani siamini, yani mpaka najisikia yani nilikuwa nahisi kama ndo mimi yani. Umeona?
mtu ambaye mmesoma wote, mmeaso wote, lakini yeye ghafla
Mtu yani yeye ghafla mtu ana gari, ana majumba, ananiambia yani kwamba nina gari na nyumba hivyo. Nikasema hey, rafiki yangu hatari. Mimi na mimi pia natamani na mimi kuwa na gari. Wewe bwana Mwanamisi unatamani kuwa na gari? Nikamwambia ndio, mimi natamani kuwa na gari, natamani kuwa na nyumba. Mimi sasa hivi nipo katika nyumba za kupanga. Akamwambia kweli kutoka huko Homboza mpaka huku kweli Mwanamisi unapata taabu. Akachukua peni akaandika namba zake za simu akanipa. Alivyonipa zile namba za simu akaniambia basi utanitafuta. Nikamwambia basi sawa, sikufanya ajizi. Yeye akaondoka. Mimi nikarudi zangu nyumbani, nimekaa siku ya kwanza ya pili, mimi nikamtafuta. Kwa nikamvizia pale pale ambapo anapita, labda nitamuona tena mara nyingine. Nikamvizia pale, lakini siku hiyo sikumuona tena. Umeona? Akasema hapana, ngoja tu leo nimtafute.
kwa simu
Kwa simu sasa nikaomba mpangaji mwenzangu, maana mimi simu sina. Nikamwomba mpangaji mwenzangu, naomba unisaidie simu. Akaniambia nikusaidie simu. Haya basi chukua hii hapa. Nikachukua simu ile nikaenda kununua vocha ya 500. Nikampigia. Nilivyompigia akaniuliza vipi? Naongea na nani? Nikamwambia mimi Mwanamisi. Mwanamisi rafiki yangu maskini, umeamua kunitafuta. Hii namba yako? Nikamwambia hapana, hii namba ya mpangaji mwenzangu ambaye niko naye huku Homboza. Anasema jamani, mimi natamani nifike hapo kwako. Nikamwambia hapana, kwangu ni mbali afu maporomoko. Labda unielekeze nije kwako. Mimi natamani kweli nione kweli kama wewe kweli hizo mali ni za kwako. Akanambia kweli, akawa anacheka sana. Nikamwambia ni kweli. Basi akanambia basi nitakuja kukutafuta. Nenda pale pale ambapo tulipokutana siku ile. Tutakutana hapo hapo. Nikamwambia basi sawa. Nikatoka hapo. Asubuhi ilivyofika nikachukua matunda yangu.
kama kawaida,
Kama kawaida yangu, nikaenda na matunda yangu na mwanangu mgongoni. Nikaenda mpaka pale, tulivyofika pale, nimekaa muda mrefu sijamuona. Ikabidi nikasema huyu mtu labda ni muongo. Nikaa naendelea kufanya biashara zangu. Nimefanya biashara zangu. Kumbe yule alikuwa ananipigia simu kule kwa jirani yangu, anajua ile simu ni ya kwangu. Umeona? Basi kidogo tu nikamuona, yeye ndo alianza kuniona mimi sasa. Akana niita Mwanamisi, Mwanamisi. Sasa magari yanavyopita vile mimi sisikii. Bahati mbaya na bahati nzuri sasa kuna dereva, kuna gari moja lilikuwa linapiga honi nyuma yangu. Ikabidi sasa nigeuke hivi nyuma. Nilivyogeuka hivi naiona na yeye gari yake. Umeona? Akasema wewe vipi? Nikamwambia poa. Bado uko hapa? Nikamwambia ndio, nilikuwa nakutafuta wewe sikuoni, wewe unaniongopea au sio kweli labda. Nikamwambia ni kweli, basi kama vipi twende. Kweli nikachukizana mimi na yeye.
na ukapakia sasa mabeseni yako kwenye gari ukapanda.
Nikapanda, nikapakia vitu vyangu vyote, nikapanda navyo na mtoto wangu, tukaenda mpaka kule. Tulivyofika mpaka kule kwao, kweli alinitengea chakula, nikala.
Pakoje sasa baada ya kufika sasa kwa rafiki yako, pakoje?
We, yani ni pazuri, yani ni pazuri sana. Yani pazuri, kuna magari nje, ana wafanyakazi, umeona? Na yani ana wafanyakazi wa ndani na wa nje. Yani mpaka nimependa yani.
Maisha safi,
Maisha safi yani iko hivyo yani mpaka wewe mwenyewe ukifika kwake kweli unatamani.
unasema hapa kwa tajiri hapa.
Nikasema hapa kwa tajiri. Mimi nikaanza kumhoji sasa maswali. Nikamwambia wewe amekupa babako hivi vitu vyote? Akanambia babangu ana uwezo wa kunipa hivi vitu vyote. Ni mwenyewe tu. Wewe biashara gani? Kwa shule gani ambayo umepata elimu hiyo wakati mimi ndo nilikuwa juu? Wakati mimi ndo nilikuwa juu wewe uko chini. Imekuwaje wewe umepata vitu hivi vyote afu mimi sina?
Na muda ambao mmetengana ni miaka kadhaa tu.
Ni miaka 3 tu ambayo tumetengana. Umeona, lakini ana vitu vingi, ana magari, lakini mimi nikashangaa akasema wewe Mwanamisi kula kwanza chakula afu utaongea. Nikamwambia basi sawa. Nikala chakula pale, nikamlisha na mtoto wangu. Kaenda tukakoga.
Au unapokuwa unaenda kwenye biashara zako, mtoto naye yuko mgongoni.
Mtoto naye yuko mgongoni kwa sababu ni mdogo. Wale ndugu wa mume wangu alimkataa mtoto wangu. Alisema kwamba babake amefariki na yeye basi. Basi tumekaa.
Usiku akaanza kunisimulia story. Akaanza kuniuliza maswali, kweli unahitaji utajiri? Nikamwambia mimi ni kweli nahitaji. Wewe mbona wewe umepata, mimi mbona sijapata? Wakati mimi shuleni yani nilikuwa na elimu zaidi kuliko wewe, wewe umepataje hivi vitu? Akanambia wewe, vitu hivi ni vya gharama, wewe unavitaka vitu vya gharama. Nikamwambia kwani gharama shilingi ngapi? Na mimi nikipata na mimi sinataka na mimi niwe tajiri, au wewe unataka mimi niwe nimevaa kama hivi yani? Akanambia basi sawa, kama unahitaji hivyo basi sawa. Kwa hiyo uko unakaa na nani? Nikamwambia niko mwenyewe. Na mimi nikampa yani story ya maisha yangu, yani mume wangu jinsi nilivyompata, nilivyopata huyu mtoto nikampa. Umeona? Nikamwambia pole sana, umepitia magumu sana. Kwa hiyo babake amekufa. Nikamwambia ndio babake amefariki. Nikamwambia basi unaomba ukae hapa kwangu. Nikamwambia nataka nikae hapa kwako, lakini na mimi natamani nisiwe nakaa hapa kwako. Natamani na mimi niwe na kwangu, niwe kama wewe yani. Unaona? Akaniambia basi sawa, mimi nitakusaidia. Nikamwambia rafiki yangu nitashukuru. Mimi nilijua msaada wako utaishia pale tu shuleni. Kumbe hadi huku tu rafiki yangu, kweli unanipenda. Kweli nilifurahia sana. Nilifurahia sana. Basi siku ya tukakaa kama siku mbili. Siku ya tatu akanambia nimepata idea Mwanamisi. Nikamwambia idea gani? Nataka nikufungulie duka. Lakini hilo duka naomba uliendeleze mwenyewe.
Yaani anakupa kama zawadi, kama rafiki yake, sio kama anakuajiri.
Ehe, kama rafiki yake. Ambia tu nataka nikufungulie duka, alafu hivyo vitu vingine utaendeleza mwenyewe. Nikamwambia sawa, nifungulie duka. Akaniuliza kweli utaweza Mwanamisi? Nikamwambia ndio nitaweza. Basi kweli mimi nikajua ni masiala. Kweli siku hiyo akaenda sipajui ambapo yeye aliponichagulia, maana yeye ndo alipenda. Umeona? Akanichagulia sehemu, akanifungulia duka. Kweli siku hiyo akanifanyia kama surprise. Tumekunywa chai, akanambia leo nataka nikufanyie surprise. Nikamwambia surprise gani? Twende. Akanipandisha kwenye gari yake. Nikamwambia natamani niendeshe mimi ile gari. Akanambia basi utaendelesha na wewe, ipo siku. Kuwa na matumaini. Nikamwambia kweli? Nikamwambia basi. Kweli akanipandisha kwenye gari yake tukaenda mpaka pale.
Gari kali.
Gari kali, yani gari zuri yani. Umeona? Nikamwambia twende. Tukaenda mpaka pale, akafungua duka lile, nikaingia. Akaniambia basi hili ndio duka lako. Sikuamini, yani nilitamani yani nijisikie yani sijui kitu gani sijui. Yani nitamani hata sijui nipae, sijui nifanyeje, hata sielewi. Kweli nikaa nafanya kazi ya pale ya dukani. Siku ya kwanza, yani nilikaa kama mwezi. Akanambia rafiki yangu, nikwambie kitu. Nikamwambia niambie, umeonaje pale dukani? Nikamwambia mbona nimepaona pazuri. Mimi na enjoy, napata hela. Au nikakupa hela ambazo nilikuwa napata? Hapana, hizo ni za kwako. Ananiambia hivyo. Kweli ni za kwangu? Hizo ni za kwako na utapata zaidi ya hizo. Sikuamini. Kwa sababu sijawahi kushika 10,000 10,000 hizi. Sijawahi. Akaniambia basi sawa. Kama unahitaji hizi pesa hizi, basi sawa utapata zaidi ya hizi. Nikamwambia basi haina shida.
Anakupa tu matumaini.
Ananipa tu matumaini. Basi sawa. Hivyo. Basi tumekaa kama mwezi. Akaniambia rafiki yangu, mimi nataka nikupeleke sehemu. Kama kweli unahitaji utajiri, mimi nataka nikupeleke sehemu. Nikamwambia sawa. Huyo mtoto leo mwachie au sigelu ndani. Nikamwambia haina shida. Kwa sababu dada yake ya kazi alikuwa shamzoea mwanangu.
Okay. Kwamba ilifika muda ukawa unakaa pale pale sasa.
Nilikuwa nakaa pale pale yani huko tena akanitoa tena. Akaniambia njoo kae hapa. Basi nikakaa pale, nikamchukua mtoto wangu mimi nikamwacha, nikaondoka na yeye. Nilivyoondoka na yeye akaniambia twende, kuna sehemu nataka nikupeleke. Huko tunapoenda utajiri, yani hizi mali ambazo ninazo mimi na wewe utazipata zaidi, yani zaidi ya hizi. Nikamwambia kweli? Nikamwambia mimi natamani unipeleke. Mimi kasa natamani sasa na hamu sasa nipeleke sasa na mimi kwenye kupata huo utajiri yani wa haraka haraka, wanapataje watu utajiri wa haraka haraka?
Na hamu sasa.
Basi
Lakini muda huo bado hajakwambia ni wapi na mnaenda kufanyaje.
hajaniambia ni wapi na wala tunaenda sehemu gani. Umeona? Nikamwambia basi sawa. Tukapanda kwenye gari tukaondoka. Tukaenda tukafika sehemu yani kuna yani sehemu ambayo mazingira yanatishatisha yani.
Ni mkoa mwingine ama ni hapa hapa tu Dar es Salaam?
Yaani hiyo ni mkoa mwingine, sio Dar es Salaam hapana.
Ni mkoa gani?
Yaani kulikuwa Sumbawanga kule.
Okay.
Basi tukakaa kule, akanambia hapa mimi ndio nilipopata utajiri wangu. Kaambia kweli? Kaambia yeye. Umemuona yule baba ni baba tu yani wa kawaida, yani hata mimi mwenyewe anaweza akanioa. Mimi sikuamini kwanza.
Yaani sio kwamba kiumri ama ni
Yani kiumri wake ni mdogo. Yani umzanii kwanza mambo yake ambayo anafanya. Umeona? Nikamuuliza. Wewe mbona yule ni mdogo sana? Ndio yule amekupa utajiri wewe? Anasema yeye ndio yule amenipa mimi utajiri. Ila naomba ukae kimya. Akikuuliza chochote, naomba ukae kimya, mimi nitamjibu. Nikamwambia sawa. Kweli kafika mle ndani.
pakoje humo ndani sasa kwa mganga?
Kule kwa mganga bwana kuna tisha. Unajua yani mazingira ya mganga. Kuna matunguli, sijui mara kuna maungo ungo, mapembe, utakuta yani kama kitu kama fuvu yani. Kuna fuvu, yani pembeni kuna bonge la chatu.
Liko live ama limekufa?
Yani hilo live yani unaliona ila tu ile bonge la joka.
Joka
Lakini alikuzuru, yani anakuambia tu wewe mwenyewe tulia.
limekaa tu.
Basi tukakaa pale, akanambia, akamuuliza yule vipi? Kaambia safi, nimemleta ndugu yangu. Huyu ndugu yangu yani ndugu yangu kabisa, yani anampa yani kama ile mimi ndugu yake ananijua ile sana.
Anamwaminisha kwako.
Ananiamini, yani anamwaminisha yule mtaalamu kwangu mimi. Basi mimi nikamsalimia yule mtaalamu. Nilivyomsalimia pale akanambia, kwa hiyo akamuuliza yeye yuko tayari? Akamwambia yeye yuko tayari, ndio maana kaja. Ah, basi sawa.
Wewe upo kimya kama ulivyoambiwa.
Mimi nipo kimya kama nilivyoambiwa, sinyamaze. Na mimi nikanyamaza kimya. Basi yule mtaalamu akanipa dawa. Alivyonipa dawa, aliandika andika dawa kupitia yani sijui ni damu, sijui ni nini, yani sijaelewa elewa yani. Kwa kuwa yani wanaisemaga ile zafarani sio zafarani. Yani ni kitu tu chekundu, yani mfano kama wa damu.
Okay.
Damu damu zile wakachanganya kwenye karatasi.
Anaandika kwenye nini sasa?
Karatasi nyeupe. Akaandika pale, akatia kwenye ndoo ile, yani zile za chuma za kizamani zile. Na kuna yani kata lile, kata yani sijui ni la kifuu lile. Wamelichonga yani. Kaambia haya, kanambia chukua nguo hizi hapa kaoge.
Kata, kuna watoto wengine ni wa 2000 hawajui hizo mambo za kata au nini. Kata ni kitu gani? Labda unaweza ukawafafanulia vizuri.
Yani kuna kitu yani ukishachukua nazi ile, kwa hiyo unakata kwa juu. Ukishakata kwa juu unatengeneza yani kile kifuu unakichonga, afu unakisokota pamoja na nanili na fito, yani tuseme mti unaingiza, afu ndo unapata kuchotea maji.
Inakuwa kama kichoteo.
Ewe kama kichoteo hivi.
Okay.
Basi nikatoka pale mimi, akanambia yule baba nenda kaoge.
Hapo hapo kwa mganga.
Hapo hapo kwa mganga. Akanambia nenda kaoge. Mimi nikatoka pale nikasema mimi sijaja na nguo inakuwaje? Akasema atakupa huyu mwenyewe nguo. Nikamwambia sawa. Yule mbaba alivyoingia ndani kwake akatoka akanipa nguo nyeupe. Akanambia nenda kaoge na hii nguo. Usiivue. Nitakuletea nguo ya kubadilisha. Nikamwambia sawa. Nikatoka nikaenda kuoga. Nilivyomaliza kuoga, yani nisiongee chochote. Na na nifumbe macho.
Wakati unaoga.
Yaani nioge nifumbe macho na nisiongee chochote. Nikimaliza yule baba mwenyewe alikuwa anajua kwamba huyu kamaliza. Basi nimekoga nimemaliza, naona tu mtu ameniletea nguo amenizungusha kwa nyuma.
Ambaye ni yeye mganga.
Akanizungusha kwa nyuma ile nguo, nikatoka pale, akanambia twende. Ila naomba usigeuke nyuma. Nikamwambia sawa. Nikatoka pale na ile nguo ambayo amenivesha, ile nyingine ameniambia niache pale pale chini. Nikatoka zangu hivi, nikaingia mpaka ndani. Yani hapo kwanza ukifika lazima uogope kwa sababu hicho kidude chake ambacho cha kuingilia yani kuna tisha hatari.
Na ilikuwa mchana ama usiku tu?
Yani ilikuwa mida ya jioni jioni, maana kwenye usiku hujaingia, kwenye mchana haupo. Basi nikatoka zangu pale, nikapewa dawa na akanambia hizi hapa utazijifusha. Nilivyotoka pale tu akanambia basi angalia kwa sababu ushaoga tayari. Ndio akanambia hizi utaenda kutumia, utamuelekeza mwenzio jinsi Anamwambia yule mwenzangu sasa, utamuelekeza jinsi ulivyokuwa unatumia wewe. Nikamwambia basi sawa. Nikatoka zangu pale tukaondoka. Nikamwambia sasa hizi tutawahi kweli. Twende bwana, hata tukifika sana kwa sababu hapa tutakiwi tulale. Nikamwambia sawa. Basi tukatoka tukaenda zetu nyumbani. Umeona? Nilipofika nyumbani nikamkuta mtoto wangu amelala. Mimi tena sikutaka kumwamsha, na zile dawa nilizoambiwa nifanye usiku sikutaka tena kumkela, maana amelala na dada. Ni msichana wake yule dada yangu wa kazi.
Kwa siku hiyo mlishia hapo tu?
Siku hiyo tulitoka kule kwa yule mtaalamu.
Yaani dawa ni hizo tu mlizofanya.
Dawa ni hizo tu ambazo tumeoga, na nyingine amepewa yeye, akamwambia afanye kama yeye alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo tukatoka zetu pale tukaenda zetu nyumbani. Tulivyoenda nyumbani usiku sasa saa 8 akanigongea, maana nilichoka nikalala. Mbona sasa usiku ile nikawa naota ndoto za kutisha, yani kama kuna kitu ambacho kinanikimbiza. Yani kana naliwaza lile joka ambalo nilikuwa nimelikuta kule ndani.
Kule kwa mganga.
Kule kwa mganga. Sasa nikawaza kama ndo linanikimbiza.
Okay.
Basi akanasikia mlango unagonga gongo gongo. Nikatoka. Nilivyotoka nafungua mlango nikamkuta yule rafiki yangu. Akamwambia amka. Nikaamka, nilivyoamka pale akanambia mida ndo hii sasa, mbona unalala? Nikamwambia hapana, nimechoka sana rafiki yangu, nimechoka. Ni kweli pole, maana kule nako barabarani unafanya mchezo wewe, au unataka urudi katika maisha yako ya barabarani? Nikamwambia hapana, sihitaji yale maisha, mbona hapa na enjoy vizuri tu. Nikamwambia basi sawa, twende kwa nanili. Anapenda sana masiala rafiki yangu. Basi twende tukafanye dawa. Kaenda kule akanipa nguo nyekundu. Akanipa nguo nyekundu nikaa nimevaa. Nilivyovaa na nyingine akanifunika. Akaanza kuzichoma zile dawa.